J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Yeah, Azizi ni moja kati ya mchezaji potential sana kwenye kikosi cha Yanga Afrika. Licha ya kuwa Young Africans ina utajiri wa wachezaji kama Azizi wanaotofautiana ubora, lakini sio ubora wao wa kawaida, ila ni ubora wao ambao ni mzuri pia. Kumkosa Aziz kama ni kweli ni pengo, lakini ambalo halina athari sana, ila ni pengo kumkosa Azizi, ila ambalo halina athari sana kulingana na utajiri wa wachezaji kwenye eneo lile. Aziz ni mchezaji ambaye ni kiungo mshambuliaji ambaye anakuofa kucheza kwa mpinzani wa aina yoyote kwa asilimia kubwa. Mpinzani ambaye anayekutana naye Young Africans, kama anacheza wazi, Aziz unamuona. Kama mpinzani huyo yuko na spidi ya kukimbiza sana mpira, Aziz anakuofa katika eneo, kwa sababu sifa yake ya kwanza anatembea eneo kubwa la kiwanja. Aziz, unanipata vizuri? Tofauti kidogo na Chama ambaye yeye spidi yake anayo kama anayo mpira na kuachia mpira. Sawa? Creativity aliyokuwa nayo Aziz na Chama vitu vili tofauti. Chama mkicheza kujilinda sana ndo anataka sana kuwachomesha. Aziz mkicheza open sana anajua sana kuwadungua kuanzia mbali. Sasa kwa nature ya hii game inaweza ikana disadvantage kwa Young Africans kama watamisi Azizi, lakini haimaanishi kwamba ni pengo la 100%. Unanipata vizuri?
Sahi.
Yaani huu ni sawa na msiba wa mtu ambaye tajiri, mnamisi tu hayupo lakini hela zipo.
Kumkosa Azizi katika mechi ya kesho.
Yaani ni sawa na msiba wa tajiri, mnamisi kuondoka kwake lakini pesa zipo.
Unamaanisha?
Yaani msiba wa tajiri huji kuona kijola, ila msiba wa tajiri ni suti. Unanipata vizuri? Kwa kukosekana kwa Azizi ni pengo, lakini sio la maumivu kivile, kwa sababu eneo lile Young Africans wana utajiri mkubwa. Lakini kama kweli amepata hayo majeraha ya nyonga, lakini kama atakuwa ni 50 kwa 50, shekhe Azizi hata akisimama kama gazeti kiwanjani, mnajua mnacheza na timu mbili.
Of course. Azizi.
Azizi akisimama kama gazeti tu kiwanjani, lazima mjue mnacheza na timu mbili.
Unataka kumaanisha kwamba Azizi japokuwa anaumwa na majeraha ya nyonga, japokuwa akiingia uwanjani atakuwa na impact.
Shehe, mnacheza na timu mbili. Kuna wakati kocha Nasreddine Nabi alikuwa anamtumia Fiston Kalala Mayele, sawa? Kuna muda na majeraha anamwacha kama gazeti tu pale. Nyie mnajua mnacheza na Yanga, mnacheza na Mayele. Kwa hata Young Africans kwenye eneo zima la kushambulia wana utajiri nalo sana. Azizi hata kama akisimama kama gazeti, lazima mtamakinika naye tu. Ndio maana nasema Azizi kukosekana kama ni kweli, kama kocha anatupanga sawa, huenda kaa ni surprise na kesho akawepo.
Hapo hapo huenda ikawa na surprise Young Africans si mara moja kufanya hivi vitu kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Gamondi amekuwa na hiyo tabia, anawataja wachezaji kama huenda kesho akakosekana, lakini Young Africans wachezaji hao tunawaona.
Yeah.
Hii ni kasumba kwa Young Africans na huu ni mwendelezo kwa Young Africans. Wanawataja wachezaji kukosekana, lakini kesho wakicheza dabi ya Kariakoo wachezaji wapo. Hii ni game mind plan Ambokile kwa Young Africans wamekuwa na mwendelezo hiki kitu.
Unajua sio lazima mpinzani wako ajue namna ambavyo umejiandaa nje ndani, ni mambo ya kishamba. Na ndio maana hata makocha wamekwenda kwenye press conference, lakini wanakwenda kuzungumza yes matayarisho yao namna ambavyo yalivyo, lakini hawezi akakwambia Simba una ubovu eneo lile, Simba sio na ubovu eneo lile. Yaani kocha wa Simba aseme Yanga ina ubovu eneo lile, huje kusikia kwenye press conference. Hata kwamba tumejiandaa vizuri, tutamisi watu fulani, wapinzani wetu tunawaheshimu, tumemaliza. Lakini haya mengine yote dressing room na kwenda kuyaona sisi kwenye pitch. Unanipata vizuri? Lakini hii mechi kwa namna ambavyo ninavyoona kweli Young Africans inaingia kama giant, lakini lazima iheshimu Simba Sports Club.
Yanga.
Young Africans inaingia kama giant, lakini lazima iheshimu Simba Sports Club. Hakuna mwanamichezo ambaye ajui kwamba Young Africans ni bora. Hakuna. Labda kama ni mfia timu, lakini kwa ubora wa Yanga waliokuwa nao kwenye kushambulia kila mmoja anajua.
Unanipata vizuri?
Sahi.
Kwa unakuja kuona hata kama Azizi anakwenda kuanzia benchi, magoli ambayo anakwenda kuanza kwenye kipindi cha kwanza ni mengi. Kwa maana gani? Ukimtazama ubora wa Dube, magoli ambayo amefunga, ukitazama na wengine, si ndio? Unakuja kuona kwamba ni magoli mengi ambayo anakwenda kuanza. Sasa kuanza na magoli mengi ni swala lingine. Unanipata vizuri?
Sahi.
Lakini kwenda kuconvert nafasi ambazo mnakwenda kuzitumia, hilo pia ni jambo lingine. Unanipata vizuri?
Sahi.
Sasa ni umakini mkubwa sana unahitajika kwa defenders wa Simba. Na kama haya tunayojua kweli Che Fondoh Malone, sijui kwamba amepata injury Che Fondoh.
Hapo hapo kwa Malone na Musa Pin Pin Kamara. Maisha ya Simba bila Pin Pin Kamara na Che Malone kwenye dabi ya Kariakoo ni maisha ya aina gani?
Uhalisia, Musa Kamara ni golikipa ambaye akidaka, hata kama akifanya save ya aina gani, huna haja sana ya kumpongeza kwa sababu ya ubora wake. Lakini save akiifanya Ali Salim, lazima ukampe heko kulingana na ubora wake aliokuwa nao ni wa kawaida ambao haumfikii Musa Kamara. Unajua ni nzuri zaidi, yani wachezaji mnakuwa mna confidence kwamba golini hamna pazia la mama ntilie, mna golikipa. Unanipata vizuri?
Sahi.
Sasa Ali Salim amekwisha wahi kudaka dabi, hatukatai, na kudaka mechi ambazo ni ngumu pia kwa Simba za michuano ya CAF. Lakini kwenye hii game huu ndio muda sasa wa kuweza kututhibitisha kwamba na yeye anacho kitu kwenye mechi hii ambayo ina pressure vibaya mno, tofauti na vile unavyofikiria.
Sahi.
Yes.
Kwa namna ambavyo anakosekana Che Malone kwenye ukuta wa Simba, Kalabu Chamu pamoja na Blaza Kiamza. Na miongoni mwa vitu ambavyo namzungumzia Ambokile ni kwamba Simba ukiwapelekea mashambulizi ni watu ambao wanajifunga wenyewe. Aina ya ukuta ambao wanaenda kucheza na Simba na Young Africans.
Shaka yangu mimi ni kwamba Simba kama watamkosa Che Fondoh Malone, wanamkosa beki ambaye hata kama ana makosa ila ana juhudi sana kwenye kupambana. Che Fondoh Malone ile ni beki katili mno, licha kuwa ina makosa.
Of course.
Makosa hayo mpaka anamfikia yeye ni kutokana na makosa ya timu nzima. Hadi unaona kwamba pressure inakwenda kusababisha defenders wa Simba kufanya makosa. Lakini ukweli usiopingika, Che Fondoh Malone kukosekana kwake kwa Simba ni pengo, labda itokee Simba imeshinda.
Tunaweza tukatumia kauli kuwakosa Kamara na Malone ni pigo kwa Simba.
Ni kweli kulingana na ufinyu wa ubora wa kikosi cha Simba, kiukweli ni pigo kwa Musa Kamara na huyu nani Che Fondoh Malone, ni pigo kwa sababu ukimwangalia Chamou Karaboue mwenyewe unakuja kuona kwamba naye ana changamoto ya ubora, kwa maana ya kwamba kuweza kuclear makosa.
Ni pigo kuwakosa Kamara na Che Malone.
Cha kwanza ni mzito, ana kautulivu lakini mzito. Akikutana na watu ambao wanafanya pressing hali ya juu, unakuja kuona kabisa ni aheri Che Fondoh Malone kuliko Chamou Karaboue. Na ndio maana hana nafasi ya kwanza moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba, tofauti na Chamou, tofauti na Che Fondoh Malone.
Na of course wanaenda kucheza na Young Africans, Kalabu Chamu na Abdulrazak Hamza.
Yeah.
Young Africans itakuwa ni tunaweza kusema ni advantage kwa upande wao.
Advantage ipo kubwa endapo kama Young Africans wakiamka na siku nzuri kazini na safu nzima ya ushambuliaji waliokuwa nayo, ninaona kabisa kwamba hii ni hatari kubwa. Hatari kubwa sana kumkosa Che Fondoh Malone, hatari kubwa sana kumkosa Pimpin Kamara. Unajua Pimpin Kamara ni golikipa ambaye anajua namna gani ambavyo anatakiwa kupanga defenders wake. Yaani Simba wanakwenda na golikipa ambaye ni mkimya kwa asilimia kubwa sana, kaa analoga. Unanipata vizuri? Ali Salim ubora wake amfikii Pimpin Kamara.
Of course.
Hata namna kuweza kupanga defenders wake kama timu inashambuliwa. Unaona kabisa ni golikipa ambaye anaweza kakaa kimya kama analoga vile. Yes, kama analoga.
Ali Salim.
Tuombe dua.
Simba wana Aishi Manula, wana Ali Salim, wana Musa Pin Pin Kamara. Kuchezeshwa Ali Salim, Aishi Manula kukosekana kwenye huu mchezo. Kwako hii tafsiri umeimulikaje?
Sakata la Aishi Manula ni sakata ambalo viongozi wa Simba na Manula wao wanajua wamekoseana wapi. Na ndio maana hatumuoni Aishi Salum Manula. Lakini ukweli usiopingika, Manula ni bora kuliko Ali Salim. Hilo haina haja kumung'unya maneno.
Kukosekana kwenye hii dabi ni kama anadharaulika kumpanga Ali Salim.
Kwa asilimia kubwa.
Aishi Manula Simba.
Ya, kwa asilimia kubwa. Kwa sababu ndio maana tukana nasema haya yote.
Ana Aishi.
Kitendo cha Simba kukosa mkurugenzi wa wanachama, ndio maana hata swala Manula hili linakosa nguvu.
Kwa sababu leo watu wangehoji, wanaenda kumhoji nani? Maana kelele zote au maoni yote ya wanachama inabidi afike kwa mkurugenzi wa wanachama. Simba inabidi wawaambie kuna shida gani kati ya Manula na Simba, waseme, waweke wazi.
Weke wazi. Ndio maana nikakuuliza swali, ni kitendo cha kudharaulika kwa Manula?
Kwa sababu ambacho ni silini ni mkataba tu, kwamba jamaa hatutaki kusema kwamba mshahara wake alipwa shilingi kadhaa, sawa. Lakini kwenye issue kama hii wawaambie, umenipata vizuri? Wawaambie kwamba Manula hatocheza mechi hata moja kutokana na 1 2 3. Waseme. Lakini kiuhalisia uongozi wa Simba hapo umemshushia hadhi kabisa Ali Salim sana sana.
Unamdharau Manula.
Manula hapa akashushiwa heshima.
Kwa namna ambavyo kocha wa Young Africans anasema kwamba hana pressure na dabi, amezoea kucheza mechi kubwa kama hizi. Mechi yake ya kwanza ya dabi, una shaka na Hamdi Miloud?
Shaka nayo.
Una shaka na?
Nina shaka na kauli yake. Hii mechi hii ndio maana nasema Young Africans waiheshimu Simba. Wasiingie kindezi kwamba tunawamudu tumewafunga mara 4 mfululizo. Hii mechi huenda kaondoka na kocha hii.
Hii mechi ya Ambokile
Hii mechi huenda kaondoka na kocha.
kwa Young Africans.
Sijui wapi. Ila hii mechi walete dharau. Hii ukileta dharau hii mechi inaondoka na kocha. Kwa sababu ngoja niwaambie kitu kimoja. Ikitokea Simba imeshinda mechi hii, ikitokea Simba imeshinda mechi hii, ugumu wa mechi ambazo zimebaki za ligi kuu utaongezeka maradufu. Wale Singida wale bado na Simba, hiyo mechi ya Singida itakuwa ngumu sana.
Na Simba.
Kama Simba ikishinda mechi hii dhidi ya Yanga, Simba itapitia wakati mgumu sana kwenye mechi zake.
Yani kama itashinda mbele ya Young Africans.
Kama ikishinda mbele ya Yanga Afrika, Simba itapitia kipindi kigumu sana. Yaani fitness zitakuwa za nje nje.
Kutakuwa na fitna.
Nyingi sana. Nyingi sana. Wewe kataa ukubali. Lakini Simba ikishinda mechi hii, fitna nje nje. Kwa sababu ubingwa bado timu itakuwa haijapata. Yaani hakuna timu ambayo itakuwa iko bingwa, si ndio?
Bingwa, of course.
Licha kwa dabi hii inatengeneza taswira, lakini Simba ikishinda mechi hii, kwanza waamuzi itabidi wawalinde sana wachezaji wa Simba kwenye mechi ambazo zijazo. Simba ikishinda mechi dhidi ya Yanga, waamuzi wa mechi zijazo mpaka kumaliza msimu wawalinde sana wachezaji wa Simba Sports Club.
Ukiwa unamaanisha
She watabutuliwa sana sana. She zitatengenezwa faulu ambazo hazina maana kwa wachezaji wa Simba.
ndio kauli aliyosema Azim Dewji kwamba Simba wanaonewa.
Sio kuonewa. Sio kuonewa. Yeye amezungumza kwa mtazamo wake na mimi nazungumza kwa mtazamo wangu, kwa hiki ninachokiona. Ukweli usiopingika, Simba ina wachezaji ambao ni wachache ambao ni bora. Hawana uwiano ambao unaofanana kwa asilimia kubwa. Sasa ikimisi hao wachezaji. Hivyo unataka kuniambia leo tunasema sasa baada ya mechi ya Yanga na Simba wameumia wachezaji wawili, Mpanzu na Kibu Denis. Unaona vipi Simba anakuwa bingwa? Subutu yako.
Kauli ya Hamdi Miloud ni wazi anaingia kama underdog kwa Fadlu Davids kwenye kimbinu zaidi. Fadlu ana uzoefu na dabi, ameshacheza dabi ya Tanzania.
Hapana, hapana. Hapana, kocha wa Yanga anaingia kama Giant, Fadlu Davids bado anaingia kama underdog. Licha ya kuwa hajakutana wao kwa wao, yeye na huyo.
Kimbinu nani atakuwa na mbinu nzuri zaidi? Fadlu pamoja na Hamdi.
Fadlu ukimtazama ana mbinu sana, lakini kinachomwangusha timu yake kuwa na ubora na mwendelezo wa ubora kwenye game.
Of course.
Kwa sababu Simba hadi wanapata pressure kujifunga ni kutokana na kuzidiwa kwenye midfield kipindi cha pili. Pressure ilikuwa iko kubwa sana kwa Simba. Sasa je, Fadlu ataweza kuhimili pressure? Kwa sababu kosa la kwanza lilifanya kwenye mechi na Azam.
Of course.
Akawachukulia Azam kawaida kabisa. Anaongoza 2-1 mpaka dakika 80 na kitu. Watu wakaja wakachomoa. Tena dakika za jioni sana.
Of course.
Maana yake nini? Aliona Azam anawamudu. Sasa Fadlu Davids akienda hivi, Simba haijengi timu hapa, huu ni uongo. Akienda hivi akichukua hapa, mkeka unabadilika. Mkeka unabadilika.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha.
Na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.